Siku 15 za kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Magufuli zinazidi kuchanja mbuga akiwa na lengo la kuomba kura aweze kuchaguliwa tena kuwa rais kwa kipindi kingine cha miaka 5. Hapa ni wilaya Muleba na mji wa Kemondo, mji wenye bandari na shughuli nyingi za kibiashara. Dr. John Pombe Magufuli anasema atalitafutia ufumbuzi na kutatua changamoto zinazolikabili zao la kahawa mkoani Kagera.
Tuliyofanya miaka 5 iliyopita, miaka hii ni mengi zaidi. Tunajua zipo changamoto za zao la kahawa. Nasema uongo ndugu zangu? Hili nalo tunalibeba na kiukweli tumeshaanza kulishughulikia. Wiki 2 zilizopita nilimpigia Waziri Innocent wa biashara pamoja na waziri wa kilimo, na ndio maana walitumwa makatibu wakuu kuja huku. Tunataka tumalize matatizo ya kahawa na nataka tumalize moja kwa moja.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye msafara wake ulikuwa ukisimamishwa mara kwa mara barabarani akiwa njiani kuelekea Bukoba akitokea Chato, amewasihi wananchi kwa makini katika kuchagua viongozi kwa vile uongozi haujaribiwi.
Msichague watu wasioaminika. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu watakaokuja kutawala kwa matakwa ya watu wengine. Na si ajabu zikarudishwa hata lockdown wakati Mungu ameshaimaliza.
Kwa upande mwingine, Dr. Magufuli amesema serikali yake itaboresha usafiri wa majini uliosimama kwa zaidi ya miaka 20.
Akitaka kwenda kwenye meli aondoke hapa mpaka Mwanza, na hii meli baadaye itakuwa inatoka hapa inakwenda Uganda, inaenda Kisumu, inatoka Musoma, inakuja Mwanza, inakuja Kemondo. Ndiyo nataka iwe hivyo, ili Watanzania wa Kemondo mkafanye biashara. Ninyi hapa ni watani wa Wajaruo, si ndio? Ukimkuta Mjaruo amezubaazubaa kwa unamchukua na mleta huko, anakuja kuona senene zinavyorika.
Mkoa wa Kagera unakuwa ni mkoa wa 9 kwa mgombea huyu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Magufuli akitumia usafiri wa barabarani kuomba ridhaa aweze kuchaguliwa tena kwa kipindi kingine cha miaka 5. Abdallah Tilata, Star TV, Kagera.